Kuna harakati nyingi sana ambazo zinafanywa katika jamii yetu. Lengo kubwa ni kupiga hatua moja mbele kutoka hapa tulipo na kujiongea mbele zaidi. Tunaenda kuzungumzia harakati zaidi kuhusu wanawake na jamii. Tunaye hapa mhandisi Mwanaisha Ulenge. Huyu ni mbunge wa viti maalum kwa upande wa wanawake, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Ng'arisha Maisha Foundation. Ukisikia tu Ng'arisha Maisha ushatoboa. Karibu mhandisi.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kiuhalisia ukisikia maisha,
Oh.
Eh, ng'arisha maisha.
ukisikia Ng'arisha Maisha, unasubiri nini tena?
Eh,
Maisha yanaboreshwa, yanang'arishwa.
ndio,
Kwa kweli lazima ufurahi.
Lazima ufurahi. Unaona tu yani hapa nishatoboa.
hakika.
Lengo kubwa tunataka kuzungumzia kongamano kubwa ambalo umeliandaa, umelitayarisha, Daraja Conference. Tuambie kwanza ni nini na kwa nini umefikiria kufanya jambo hilo?
Asante sana, nashukuru kuwa nanyi jioni hii ya leo.
Okay.
Kwanza majina yangu kamili, mimi ninaitwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge.
Okay.
Ni mbunge niliyepewa dhamana na wanawake wa Tanzania hii kupitia wanawake wa mkoa wa Tanga.
Okay.
Kwa hiyo katika kufikiria namna ya kuhudumu vyema katika jukumu hili nililopewa na wanawake wa Tanzania, ndio nikabuni wazo la Daraja Conference, kongamano ambalo tumelipa nickname la Daraja.
Ndio.
Kama ambavyo tunafahamu daraja, dhamira yake ni kuvusha watu kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Na mimi naona nimepewa dhamana na wanawake ili niweze kushirikiana na serikali yetu kuweza kuwavusha wanawake kutoka ngazi ya chini au ngazi duni kwenda ngazi iliyo bora zaidi. Ndiyo concept halisi ya Daraja Conference. Lakini hii Daraja Conference kwa maana ya kongamano tunalolipa jina la Daraja lina madhumuni yake.
Okay.
Yes, kwa hiyo hilo ndo maana halisi ya wazo Daraja.
Daraja. Tuende kwenye madhumuni.
Yes. Okay, asante sana.
Ni yapi?
Madhumuni halisi ya Daraja Conference, kongamano la Daraja, kama tunavyosema dhamira yetu ni kuvusha, au dhamira yangu ni kuwavusha wanawake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa tumekuja na kongamano maalum kwa ajili ya wanawake na manunuzi ya umma. Lakini vile vile kwenye kongamano hilo sio tu kuangalia wanawake na manunuzi ya umma, lakini tunaangazia na fursa za kibiashara zinazotokana na mradi mkubwa wa bomba la mafuta kutoka Hoima mpaka Uganda, jijini Tanga. Kwa hiyo na mimi kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Tanga nimeona lazima tufanye jambo. Haiwezekani mradi huu uje wa bilioni 3.5 na Tanga ikiwa ni sehemu ya mradi ule, basi wanawake wa Tanga tuambulie patupu. Haiwezekani. Ndio sababu nimepata hamu ya kufanya kongamano kubwa hili ili wanawake wa Tanga lakini na Watanzania kwa ujumla ambao wanapitiwa na bomba la mafuta tuweze kuziendea ipasavyo fursa zinazotokana na bomba la mafuta.
Naam, tufafanulie.
Mimi si mkazi wa Tanga.
Ndio.
Ni mwanamke.
Ndio.
Wala sina asili ya Tanga. Lakini pengine nimevutiwa.
Na unafanana fanana na utangatanga.
Anafanana kabisa.
Au sio mheshimiwa?
Umeona sana.
Lakini nimevutiwa na fursa hii ambayo hatujafika mbali. Nimevutiwa. Yawezekana kuna kundi kubwa nyuma wenye mfanano wa mimi. Tunaweza kuingia humo?
Hakika kama ambavyo nimesema, nimepewa dhamana na wanawake wa Tanzania kupitia wanawake wa mkoa wa Tanga.
Okay. Nice.
Kwa hiyo fursa hii ya kushiriki kwenye kongamano hili ni la wanawake wote wa Tanzania ambao wanatamani kujifunza bomba la mafuta kuna fursa gani, lakini wanataka kuelewa manunuzi ya umma ni nini na namna gani wao wanaweza wakashiriki. Wanakaribishwa bila hiana, bila kinyongo.
Aha.
Yes, wakati ni wetu kina mama.
Hakika wakati ni wenu kina mama.
Kwa kweli.
Sasa kwa mimi ambaye
Subiri kwanza. Twende taratibu.
Nataka wanaume waingie.
Yaani wewe kama nani?
Unamsemezea mkeo au wewe, yani umesimama wapi sasa hapo? Hem, tueleweshe kabla hujauliza swali.
Haya, niliacha nilitaka niulize, lakini kwa nini wanawake na manunuzi ya umma? Nataka nijue hapo, japokuwa hilo umesema kwamba kama wanawake wanataka kujua hili basi wajipange kuja kwenye hiyo conference, lakini si haba ukitufafanulia hapa.
Asante sana.
Naam,
Kwanza kabisa niweze kusema kwa nini wanawake na manunuzi ya umma inakuja. Mimi kama mhandisi ambaye huduma amini katika serikali nimefanya kazi zaidi kwenye sekta ya ujenzi. Naelewa zaidi manunuzi ya umma na sekta ya ujenzi na namna gani ni fursa kubwa kwa Watanzania watapopata fursa ya kushiriki kwenye manunuzi ya umma. Lakini katika muda wote ambao nimehudumu kama mtendaji wa serikali, nimekuwa nikiona kabisa tenda zote kubwa ambazo zinaweza kunufaisha wafanyabiashara mbalimbali zinakwenda kwa wanaume. Kwa hiyo mimi nikawiwa na kutamani kwamba no, kwa nini wanawake tunakuwa wachache katika kuila ile keki ya taifa? Kwa sababu kwanza 80% ya bajeti ya mwaka ya serikali yetu hii ya Tanzania inakwenda kwenye manunuzi ya umma.
Nice.
Lakini wanawake wanaoshiriki ni wachache mno. Na hii si maneno yangu, ni kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanywa. Tanzania Women Chamber of Commerce pamoja na Trademark East Africa wamefanya tathmini ya kina kujua ushiriki wa wanawake katika manunuzi wa umma.
Okay.
Jibu lilikuja ni 2% tu. Vivyo hivyo, yes, na mimi niliuliza swali kama hilo bungeni kwa sababu serikali ilitengeneza na sheria inayosema 30% ya manunuzi yote ya umma nchini katika kila sekta au katika kila taasisi inayofanya manunuzi ya umma nchini, 30% ziende kwenye makundi maalum, maana vijana, wazee, wanawake.
Wachache sana.
Lakini tathmini inaonyesha ni 2% tu. Lakini waziri aliyepewa dhamana alinijibu bungeni pia kwamba ni 2% tu. Sasa ni nani wa kuwahimiza wanawake kushiriki katika fursa hii kubwa ya kukua kiuchumi kama sie mimi niliyepewa dhamana na wanawake?
Jibu zuri sana, Mhandisi Mwanaisha. Na ehe, hakika.
nimeliona daraja conference hapa.
Unataraji konferensi hii kufanyika lini na wapi? Na pengine ni watu aina gani ambao watakuwepo ama watakutana katika mkutano huu?
Asante sana. Kama nilivyoendelea kusisitiza jamani, the charity begins at home.
At home.
Mimi ni mbunge wa Tanzania wote, lakini kongamano hili litafanyika mkoa wa Tanga na tarehe 17 na 18, na tunatarajia mgeni rasmi awe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sisi wale tumeenda zetu Tanga. Okay. Ndio.
Naam.
Okay.
Na kongamano hili hakika litawaleta pamoja wadau mbalimbali wanaohusika na manunuzi ya umma, lakini wanaohusika pia na bomba la mafuta. Tunakiri serikali imefanya juhudi kubwa kuelimisha wananchi wa Tanga na maeneo yote yanayopitiwa na bomba la mafuta kuhusiana na fursa zinazoweza kupatikana kwenye bomba la mafuta. Wao wamezielezea zile fursa. Ni nani wa kumwambia namna ya kuzifikia kama sio mimi niliyepewa dhamana? Kwa hiyo mimi nikaona serikali imeorodhesha, imefanya semina, hizi ndio fursa, lakini wewe mwanamke unapenyaje kuzifikia zile fursa? Ndio lengo la kwenda kukutana pamoja, tuone namna gani tunapenya na kuzikamata zile fursa kiganjani kwetu.
Okay.
Kwa ufupi ama kwa uchache, unaweza ukatuambia baadhi ya fursa ambazo zipo katika mradi huu wa bomba la mafuta?
Jambo zuri.
Yawezekana kuna mtu anatutazama sasa hivi na akawa haelewi kabisa ni fursa zipi zizo.
Asante sana. Fursa namba 1 ambayo kwanza natoa kama tangazo hapa. Mwanamke yoyote Ambaye anaweza kuendesha mitambo ile ya ujenzi. Wanahitajika mno mno. Hata sasa hivi nitatoa namba yangu ya simu hapa. Mwanamke yoyote anayehitaji kufanya kazi hiyo kwenye mradi wa bomba la mafuta, tafadhali awasiliane na mimi. Namba yangu ni 0684 580 687. Mahali popote ulipo Tanzania, kama mwanamke unaweza kuendesha mtambo wa ujenzi, unakaribishwa kabisa. Kuna fursa ya ajira iko wazi.
Okay.
Na kama ambavyo mmesikia walitangaza serikali, ajira takriban 10,000 zitapatikana wakati wa ujenzi wa mafuta, wakati wa ujenzi wa bomba, Lakini 1,000 zitakuwa ni ajira permanent za kudumu baada ya ujenzi kukamilika.
Wa bomba, yes.
Kwa hiyo kipindi hiki pia ni kipindi ambacho macho yetu tunaotamani fursa na tunaotamani kukua kiuchumi lazima tukae mguu sawa. Kwa hiyo hiyo ni fursa namba moja. Lakini fursa namba mbili, kampuni zote zitakazofanya kazi kwenye bomba la mafuta litakuwa na wafanyakazi wengi mbalimbali, kama umesikia 10,000. Kwa hiyo kuna fursa ya wanawake kushona sare za zile kampuni. Kwa hiyo wanawake wa Tanga wapo wengi, mafundi cherehani wazuri kabisa. Unaweza ukashonewa nguo ya kuendea kwenye taarabu ukasema hii nguo imeshushwa kutoka wapi? Kwa hiyo mafundi wale ambao wapo mkoani Tanga wanawake, lakini na sehemu nyingine wawe mkao wa kula kuhakikisha tunapata hizi tenda za kushona uniform kwenye zile kampuni ambazo Watafanya kazi na bomba la mafuta.
Kwenye hizo kampuni hizo.
Lakini pia kuna fursa mbalimbali za vyakula na vinywaji. Ni kazi ambazo sisi ziko ndani ya uwezo wetu kabisa, lazima tuziendee vizuri. Unaona, kwa hiyo kuna fursa mbalimbali, ndio sababu nisimalize utamu hapa. Naomba wanawake wajitokeze waje kupata kuelewa kwa undani, na sio tu kuelewa kama ambavyo serikali wamefanya.
Utamu wa kongamano.
Mimi nitawaambia namna ya kwenda na kuzikamata fursa zile. Ndio sababu tunazungumzia manunuzi ya umma. Lazima mwanamke ajitengeneze, ajibrandi vizuri, ajisajili, arasimishe biashara yake ili aweze kuingia hapa.
Okay.
Na kongamano letu kwa kweli litatoa fursa ya kusajili siku ile ile, kwa sababu unajua taratibu za kurasimisha biashara. Utahitaji kufika BRELA, utahitaji kwenda wapi na wapi. Sisi tutawaita BRELA pale.
Pale pale kwenye conference.
Watakuwepo.
Watakuwepo kwenye buti, watakuwa na buti yao BRELA. Lakini vile vile tutawaomba wanawake ambao ni wanasheria na wenyewe waunge mkono, kwa sababu lazima watoe articles and memorandum of association ili uweze kusajili kampuni.
Okay.
Kwa hiyo vile vile bankers, lazima mwanamke awe na bank account. I mean, kampuni lazima iwe na bank account. Kwa hiyo hawa wote watakuwepo siku ya kongamano letu. Mwanamke uje unasajiliwa on the spot, lakini masharti ni kwamba lazima ujue kampuni ina shareholders.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja na mwenzako au wenzako ambao unatamani wawe shareholders kwenye ile kampuni yako.
Kampuni
Kuja nao, hakika unakuwa na details zako, articles and memorandum of association itapatikana pale. BRELA tutawaomba wawe pale, benka watakuwepo pale, mwanamke uweze kusajiliwa pale pale. Tunataka baada ya siku mbili kongamano linapokuwa limekamilika, tunasema tumesajili wanawake 30, wanawake 500.
kadhaa.
Tunataka vitu ambavyo ni measurable, tangible and sustainable.
Hakika.
Yes.
Ukiacha makundi hayo ambayo umeyataja, ama taasisi hizo nyeti kabisa ambazo zitahusika moja kwa moja, nitamani kujua kutakuwa na watoa mada na pengine ni mada gani ambazo zitakuwa zitawasilishwa. Vyema zaidi umetuambia kwa ni kongamano la siku mbili.
Nashukuru sana. Kwa kweli kwenye kongamano letu hili watakuwepo watoa mada. Lazima wawepo watoa mada. Mtoa mada mmoja wapo tunamtegemea kutoka Taasisi ya Manunuzi ya Umma, yani PPRA, yeye ambaye ndo anabeba dhamana.
Okay.
Ile sheria inayosema 30% ya manunuzi ya umma yaende kwenye makundi maalum. Kuna mwongozo ambao wameutoa na namna ya kusajili. Tunahitaji wanawake pale pale waweze kusajiliwa. I mean, waweze kueleweshwa zile taarifa Kuweza kujisajili. Wanawake wengi wanakosa taarifa.
Okay.
Lakini vile vile tunajua manunuzi ya umma lazima uweze kuapply kupitia mfumo. Mwanzoni BRELA walikuwa na mfumo, amini PPRA walikuwa na mfumo wanaoita TANEPS. Sasa mfumo ule umebadilika. Tunaitamani wanawake nao ambao wengine tayari wako kwenye manunuzi ya umma, lakini na wanaotaka kuingia wauelewe huu mfumo mpya, namna gani wanaweza wakatenda, namna gani wanaweza wakaapply ili waweze kwenda vizuri na kushiriki vizuri katika manunuzi ya umma.
Mpya, yes.
Huyo ni mdau mmoja wapo.
Okay.
Lakini kama nilivyotangulia kusema, BRELA atakuwepo na mwenyewe ataelezea pia zile procedure za kuweza kusajiliwa kama BRELA, mahitaji yote yanayohitajika pale. Lakini kwa upande wa kama kampuni ya ukandarasi, ina maana CRB, Contractors Registration Board, wanapaswa nao kuwepo kuelezea taratibu zao za kusajili.
Ndio.
Tutatamani wa vile vile tuwe nao hawa watu, na tumewaomba, naamini hawatosita kushirikiana na sisi, na wengi wamesha respond vizuri. Kwa hiyo naamini wadau wote hao tunaowataja watakuwepo. Lakini kuna JIPSA wanaoshirika, ukitaka kusupply anything kwenye ofisi ya umma lazima ukasajili JIPSA, na wenyewe waje waeleze taratibu zao, namna gani utaweza kusajili ili uweze kufanya supplying. Lakini na wadau wenyewe wa bomba la mafuta watatueleza tena kwa undani, EACOP, EWURA, TPDC watueleze kwa undani zile fursa tena zilizopo, na sisi pamoja pale tuweze kuulizana nao maswali, namna gani tutapenya hapa, namna gani tutaweza kufanikisha katika hili, namna gani tu organize vikundi vyetu ili viweze kuwini hizo tenda.
Yeah. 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 Yes.
Lakini of course EWURA tangu mwanzo mradi wakati unaanza walishaweka utaratibu mzuri wa ushiriki wa wazawa katika mradi huu. Ndani yake unakwenda pale kujua kama kweli ni mzawa, unasajili kupitia kwenye website ya EWURA.
Yes.
Kwa hiyo kama kuna watu ambao walikuwa hawajasajili mpaka sasa, tunawahimiza wakasajili wanawake. Maana najua wanaume wameshazikimbilia, si walafi wao, wanazikimbilia fursa zote wao.
Tutafanyaje sasa? Mheshimiwa, tupige tu.
Kwa hiyo tunatamani wanawake, kama hujasajili hata kuformalize ile biashara yako, basi uje ili uweze kuformalize, ili
Ndio.
Okay.
uweze kuingia kwenye mfumo wa EWURA.
Hakika hii ni Daraja Conference ambayo imeandaliwa kipekee kabisa na mwanamama huyu ambaye yuko tayari kuitumikia jamii yake, yuko tayari kuwatumikia wanawake wa taifa lake kitofauti kabisa. Nimekuambia mapema kabisa kwamba harakati zinazofanywa katika jamii ni nyingi. Hii imekuja kiutofauti. Unahimizwa na kuhamasishwa kwenda kuikimbilia tenda na fursa ambazo zinaletwa na mradi wa bomba la mafuta ambalo linatokea kule nchini Uganda mpaka kule jijini Tanga. Mheshimiwa, kwa kumalizia, tuko nje ya muda tayari.
Okay.
Tukumbushe tena kabla ya kufinalize, tukumbushe tena tarehe ya kufanya kongamano hili, ni wapi tutalifanya, lakini pia kabla ya kumaliza pia naomba tuambie tutashiriki vipi kongamano hili.
Okay. Okay, sawa sawa. Kwanza kabisa nikumbushe tu kwamba kongamano letu la wanawake na manunuzi ya umma na fursa za kibiashara kwenye bomba la mafuta la Afrika Mashariki kwa maana ya EACOP litafanyika jijini Tanga tarehe 17 na 18 mwezi wa 8, ambapo itafanyika kwenye ukumbi wa Regal Naivera pale jijini Tanga.
Okay.
Yes. Lakini vile vile nichukue fursa hii kusema kwamba jamani, Mheshimiwa Rais wetu unamuona matamanio yake. Anatamani wanawake kushiriki katika mambo ya kiuchumi. Nakumbuka katika maeneo mawili wakati anazungumza na wanawake wa Tanzania kwa mara ya kwanza pale Dodoma, aliweka wazi kwamba wanawake waunde majukwaa ya kiuchumi, lakini akataja wanawake washiriki pia kama wakandarasi.
Ndio.
Na kuna siku alikuwa anashuhudia utiaji wa saini wa mikataba ya ujenzi, Akasema vile vile, jamani, ina maana mkandarasi mwanamke ni mmoja tu hapa aliyewini tenda. Unaona, kwa hiyo sisi wanawake kama tuna rais ambaye anatamani hayo, sisi ndio wa kumfanya rais wetu atakapoamua kung'atuka I feel proud kwamba kuna wanawake niliowapa dhamana wengi kweli wameniunga mkono na tumeweza kusukuma gurudumu la kukua kwa uchumi kwa wanawake.
Yes.
Mwisho wa siku tutakuja tutachekwa hapa kwamba walikuwa naye rais
Hakika kabisa.
Walikuwa na nafasi.
aliyewapa fursa lakini hawakushiriki.
Yes.
Kwa hiyo ni mimi nimejitokeza na wewe mwanamke mwenzangu, jitokeze, tushirikiane kwa pamoja na Mheshimiwa Rais wetu kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo. Lakini kipekee kabisa naomba nimalizie.
Asante sana,
Okay.
Nimeona serikali pia wamefanya jitihada kupitia Wizara ya Ujenzi. Nichukue fursa hii kumpongeza sana Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, injinia mwenzangu huyu dada anaitwa Aisha, na yeye ameweza kutengeneza miradi ambayo itashindaniwa na wanawake peke yao. Kwa hiyo wanawake pia tujitokeze zitakapotangazwa tena namna hii kuweza kushiriki.
Peke yao.
Serikali imejipanga, sisi wananchi na sisi tujipange.
tunakushukuru sana hakika, shukran sana.
Hakika. Tunakushukuru sana.
Na Balkis wanasema palipo maendeleo kwa mwanaume basi nyuma yake yuko mwanamke,
Huyu ni
Hakika.
lakini palipo na maendeleo ya mwanamke basi nyuma yuko mwanaume.
Hakika
Mimi mke wangu ni dereva wa excavator, nitamshika mkono mwenyewe nitamleta. Tumalize Balkis.
kabisa kabisa.
kazi ipo.
Kazi ipo.
Na usimpeleke uone. Umpeleke.
Azam TV, burudani kwa wote.